Okay, nam, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe 14 mwezi ni wa 12, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yako kabisa yote ya hapa nchini Tanzania. Basi Alhamisi hii ya leo mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa ndi gazeti lako pendwa, si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu, tukianza kule nyumbua hapa linaanza kwa kutujuza kwamba inasema kwamba hivi ndivyo katibu wa CCM alivyouawa kwa risasi. Ni wapi imekuwaje? Taifa nao pia utaipata katika kurasa wa 13. Hapa nasema kwamba tukio la utekaji da la acha maswali tele. Hao ni mashuhuda wasimulia hatua kwa hatua walivyoyaona na kuyasikia eneo la tukio hadi mfanyabiashara Tarimo alivyojinasua. Taarifa zilifika na trafiki naye aweza kutajwa. Polisi yaanza uchunguzi. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 6. Okay, nam, hapa katika andiko la Profesa Kitila Mkumbo Mafuru akieleza cha nidhamu ya utaalamu ni upi. Taifa nao pia utaipata katika kurasa wa 5. Kunako uamuzi TAMISEMI wa waibua wadau mambo mapya. Wawaibua wadau mambo mapya ni yapi? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwa gazeti lako hili la Mwananchi. Sauti ya Mara, ukweli kwa weledi, ndo gazeti linalo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba huyo ni balozi wa Marekani nchini Kenya aandika barua kwa Rais Biden kuomba kujiuzuru. Okay, taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 5. Huku nako Kassim Majaliwa aiomba Uturuki kutangaza fursa za uwekezaji utalii hapa nchini Tanzania. Okay, nam, katika FZS TANAPA wajenga bweni la wasichana Manchira Sekondari. Hao ni wanafunzi. Walimu waishukuru serikali ya Ujerumani kwa kufadhili ujenzi huo. Ubalozi wa Ujerumani wasema ni sehemu ya matunda ya ufadhili wa ikiolojia ya Serengeti. Okay, nam, huku katika demokrasia serikali yaongeza muda kusikiliza rufaa za wagombea walioenguliwa serikali za mitaa. Okay. Naam, Sauti Mara tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajua kwamba mfahamu kocha mpya wa Manchester United. Okay, Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti linalopo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba huyo ni kocha mpya aifungua Yanga, Mourinho apewa kazi maalumu. Okay, huyo ni kocha Abdulhamdi Mourinho ameweza kutua pale Dar es Salaam Young African. Hapa inasema kwamba ngoma ya wanaume hii hapa katika kufuzu AFCON siku ya Jumamosi ni Ethiopia versus Taifa Stars ambao mtanange utapigwa saa 1 kamili usiku. Okay, hapa sasa kama Elie Mpanzu kuanza na Waarabu. Okay, ni Yanga pamoto. Hapa katika kundi A ni Simba Sports Club, SC, alafu kuna Constantine hiyo ya kule Algeria, na kuna Tunisia, na kuna timu ya Bravos, hiyo ni katika kundi A katika kufuzu. Okay, naam. Taifa Jamvi la Habari ndio gazeti linalopo mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele na tujuza kwamba hiyo ni migogoro ya ardhi, mtandao wa wizi. Katika migogoro ya ardhi, mtandao wa wizi, huyo ni Waziri Ndejembi, katibu mkuu Sanga wana kazi ya kufanya. Hivyo watendaji wa halmashauri na wizara wanahusika na ardhi ni chanzo kikuu cha migogoro ya ardhi hapa nchini. Hivyo wafanya uhuni, wizi na udanganyifu mkubwa. Mbweni mmoja ajifanya mke wa marehemu na kurithi ardhi kisha kuiuza huku akijua anadanganya na Anadanganya na wenye ardhi yupo hai. Jamvi la Habari lina mkanda mzima ni upi? Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Migogoro ardhi, mtandao wa wizi. Okay, nam. Taifa Tanzania tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Yanga kupewa ushirikiano uwanja wa KMC kama wapangaji wengine. Huku nako Mutare apata majeraha akiwa Zambia, arejea Dar es Salaam. Okay, bila kusahau rais wa soka Afrika Kusini akamatwa kwa tuhuma za ulaghai. Okay, nam rais wa soka Afrika Kusini akamatwa na tuhuma za ulaghai. Okay, Uzalendo Kwanza, Taifa Tanzania ndo gazeti linalo mezani lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba NMB yapeleka neema kwa wakulima wa tumbaku 2226. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa pili ambapo yatenga bilioni 291 kukopesha wakulima zao la tumbaku 2024 2025. Okay, Tanzania Leo ndo gazeti nalo mezani, sauti ya Mtanzania, kauli mbiu yake katika habari kuu kurasa zake za mbele inaanza kwa kutujuza kwamba ni ujenzi bomba la mafuta ghafi sasa wafikia 47.1%. Okay, huku nako mpango atoa ushauri mkutano wa COP 29. Samia naye kuweka historia G20. Ushiriki wake ni fursa kwa Tanzania, wasomi waeleza manufaa ushawishi. Taifa na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Nayo TAMISEMI yaongeza siku 2 rufaa za wagombea. Huyo ni Mchengerwa asema mwisho ni kesho. Okay, naam, Taifa na pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti lako hili la Tanzania Leo. Bila kusahau Biteko naye ataja jitihada za usalama wa afya, afungua kongamano la 14 KUHAS. Okay, naam. Sports Tanzania tukiwa nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba Simba Queens yaitandika Yanga Princess bao 1-0, huku nako mapya ibuka sakata la Maureen KMC. Hapa katika habari picha sema ni kishindo Simba Sports Club kushusha kifaa cha Horoya. Okay, na Majira gazeti huru la kila siku katika kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba hiyo ni Ilala kufunga kamera za usalama taa za sola. Okay. Naye Rais Samia kuandika rekodi mkutano wa G20 alikuwa kushiriki ya utakaofanyika Brazil. Atakuwa rais wa kwanza mwanamke kuwahi kuhudhuria mkutano huo tangu mwaka 2009. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata kwa ukurasa wa 4. Huku nako Tanzania kuungana na dunia usalama wa afya kimataifa. Bila kusahau CCM ya laani kuuawa mauaji ya katibu Kiroro. Okay, huku nako polisi waanza uchunguzi jaribio la utekaji jijini Dar es Salaam. Okay, na tugeuza gazeti lako hili la Majira upande wa michezo na burudani. Hapa inajuza kwamba huyu ni Msudani kuhukumu mechi ya Stars Ethiopia. Msuva awaomba wa Tanzania kuwaunga mkono. Nayo Simba Queens yai nyamazisha Yanga e Princess. The Citizen ndio gazeti la mezani lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele. Hapa inajuza kwamba government promise to involve on stability investments reform. That Tanzania yesterday sought to rescue foreign diplomats of political stability ahead of elections, just taxation systems and conducts investment environment, saying President Samia Suluhu Hassan government is working to further improve the situation. The full story also can get it on page 2. Okay, Dira ya Mtanzania katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba huyo ni katibu wa CCM Kilolo adaiwa kuuawa kwa risasi. Ni vipi imekuwaje? Taarifa na pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti lako hili la Dira ya Mtanzania. Huku TAMISEMI waongeza muda kuwasilisha rufaa, nayo Tanzania kuungana Na dunia usalama wa afya kimataifa. Dr. Biteko ataja jitihada za serikali kuboresha ajenda ya mpango wa kimataifa wa usalama wa afya, hivyo wanasayansi kuunganisha afya ya binadamu, wanyama na mazingira kwa matokeo bora ya afya. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Tanzania kuungana na dunia usalama wa afya kimataifa. Nayo NMB yatoa fidia ya bilioni 1.117 kwa wakulima wa tumbaku kule Tabora. Okay. Dira tukizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Ifakara Veterans yaibuka mbabe Imbuka Cup, huku nako Simba Queens yazidi kuipiga Yanga Princess, huku nako nyota wa zamani wa Yanga atua Fountain Gate. Ni yupi imekuwaje? Tefano pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 14, bila kusahau Abdulhak Benchika amwinda kipa Ayubu wa Simba Sports Club, bila kusahau kocha Morin akana kutua Dar es Salaam Young African aomba subira. Huku nako Tawa yaiburuza PSSF Shitumuta, au ni Tawa yaweza kuiburuza hiyo timu ya PSSF Shimuta. Okay, nam hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku kabisa hii njema kabisa, ikiwa ni Novemba 14 siku ya Alhamisi kabisa mwaka 2024. Napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyo etulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.